Julai 25 mwaka 1997. Urefu wake ni futi 6 na inchi 1, lakini pia guu lake lenye nguvu ni la kulia. Huyu anahusishwa na klabu ya Simba kutokana na sababu kadhaa. Moja, kwanza ni mchezaji mzuri mzuri haswa ambaye hutumika kama kiungo ukabaji, lakini pia kiungo ushambuliaji, na wakati mwingine anao uwezo wa kucheza kama miongoni mwa mabeki wawili wa kati, lakini pia anao uwezo wa kucheza nafasi ya beki wa pembeni kulia. Huyu Babacar Sarr, lakini ana uzoefu mkubwa. Yes. Msimu tu uliopita alikuwa hapo katika ligi kuu ya kule nchini Tunisia akitumikia klabu ya Olympique Beja, lakini pia baada ya kuisha kwa msimu akahamia katika klabu ya US Monastir ambayo bila shaka Watanzania wengi wanaifahamu vizuri kwa sababu msimu uliopita wa 2022-23 US Monastir ilikuwa katika kundi moja la michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na Yanga ya Tanzania, TP Mazembe ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia na klabu ya Real Bamako ya kule nchini Mali. Kwa hiyo Watanzania wengi wanaifahamu. Sasa yeye akajiunga na timu hii, lakini kufikia Novemba 16 mwaka 2023 mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Senegal Babacar Sarr akawa huru huru kabisa, na ndiyo miongoni mwa sababu zinafanya ahusishwe zaidi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ana uwezo mkubwa, lakini kitendo chake cha kuwa huru maana yake kinarahisisha best suitor, yes, klabu bora yoyote itakayomhitaji kumsajili kurahisishiwa kazi. Ni kama vile kuokota dodo kwenye mbuyu. Kwa maana ipi? Ni kwa sababu mchezaji huyu pindi timu ikifanikiwa kumsajili, gharama pekee itaingia ni zile tunasema personal terms. Personal terms ndizo zitakazoigharimu timu itakayomsajili. Kwa maana ipi? Gharama zinazohusiana na maslahi binafsi ya mchezaji mwenyewe. Ni kwa sababu yuko huru, hamilikiwi na taasisi yote wala timu yoyote, kwa sababu tunafahamu mchezaji akiwa anaitumikia klabu fulani ambayo inammiliki, ina mkataba naye, basi klabu nyingine ikitaka kumsajili huingia gharama kubwa zaidi, moja ikiwa ni pamoja na kuhakikisha inailainisha hiyo klabu inayomiliki mruhusu ili wao waweze kumsajili. Kitendo hicho huhusisha matumizi ya fedha na klabu hufanya biashara katika kusajili wachezaji, katika mbadilishano wa wachezaji. Pindi mchezaji anapomilikiwa na timu moja, basi hiyo timu hulazimika kupewa fedha kwa maana ya kumuuza huyo mchezaji, ndipo timu nyingine iweze kumpata. Bila ruhusa hiyo haiwezi kumpata. Lakini mchezaji anapokuwa free agent, yuko huru, klabu inayomhitaji yeyote inayomsajili inaingia gharama za aina moja tu ambazo ni zile za maslahi binafsi ya mchezaji husika. Sasa Simba kama kweli anafukuzia mchezaji huyu na kama kweli mchezaji huyu yuko tayari kujiunga na Simba wakati huu wa dirisha dogo la usajili, maana yake ni kwamba Simba itanufaika kibiashara kwa sababu itampata kwa bei poa ambayo itahusisha gharama tu za mchezaji na sio za timu anakotoka. Ndio. Lakini jambo lingine ni kwamba Simba endapo kweli inamhitaji na itafanikiwa, mwalimu Abdelhak Benchikha atapata nyongeza ya silaha za kudhuru wapinzani wake katika michuano mbalimbali ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la Azam, lakini pia michuano ya kimataifa ambayo Simba hivi sasa wapo katika hatua ya makundi, kundi B la ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu Babacar Sarr anazo sifa zote za kuweza kuitumikia Simba pindi tu kama kweli kimuhitaji na ikamsajili. Kuitumikia kwa maana kwamba kwenye michuano ya CAF ya klabu, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni za CAF mchezaji huwa haruhusiwi kutumikia zaidi ya timu moja katika msimu mmoja wa michuano ya klabu ya CAF. Sasa Babacar Sarr msimu huu hajachezea timu yoyote katika michuano ya CAF. Kwa lugha nyingine, Simba itakuwa huru kumtumia katika ligi ya mabingwa barani Afrika endapo itamsajili na kuamua kumuhusisha katika ushiriki kwenye michuano hiyo ili ipate mafanikio. Huyu Babacar Sarr kama nilivyosema awali ni mchezaji mzuri sana kwa safu ya kiungo, lakini pia ana uzoefu mkubwa katika klabu ya Olympique Beja ya kule nchini Tunisia ambayo ni ligi kuu bora nambari 5 barani Afrika hivi sasa. Yeye alicheza mechi 47 na klabu ya Olympique Beja. Halafu kabla ya hapo alicheza katika klabu ya FC Teungueth, miongoni mwa klabu kubwa kule nchini kwao Senegal. Alicheza mechi 7 kabla ya kuelekea kule nchini Tunisia. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata ni mechi takriban 54. Of course, kwa sababu mechi 47 klabu ya Olympique Beja ongeza na mechi 7 za klabu ya Teungueth ya kule nchini Senegal unapata mechi 54. Lakini alipotoka katika klabu ya Olympique Beja mwishoni mwa msimu uliopita akajiunga katika klabu ya US Monastir ambako Amecheza mechi 7 tu. Mechi 7 jumlisha na zile nyingine unapata hapo takriban mechi ngapi? Takriban mechi 61. Yes, mechi 61. Sasa ana uzoefu mkubwa, lakini akiwa anacheza katika klabu ya Olympique Béja, yeye aliwahi kufunga mabao mawili na kutoa assist moja akicheza kama kiungo wa ushambuliaji. Mechi 20 akicheza kama kiungo wa ushambuliaji, huyu mwamba aliwahi kufunga mabao mawili na kutoa assist moja. Lakini katika klabu ya US Monastir pia amefunga bao moja na kutoa assist moja, lakini akicheza kama kiungo wa ulinzi. Kwa lugha nyingine, ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi kama nilivyotoka kueleza hapo awali. Kwa mfumo wa Simba kwa mfano, pindi akimsajili basi ana uwezo kwa mwalimu Abdelhak Benchikha ambaye wakati mwingine hutumia mfumo wa 4-2-3-1, kwa maana walinzi wanne, mabegi, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Yeye huweza kucheza maeneo haya pindi mwalimu akiamua kumpanga. Anaweza kucheza pia kama beki mmojawapo wakati, lakini pia anaweza kucheza kama beki mbili, lakini wakati mwingine pia huweza kucheza eneo hili kwa maana kwamba anakuja kuwa kama nyuma ya mshambuliaji kinara, ama pia kucheza kama namba 8 katika hawa viungo wawili. Anaweza akawa yeye anatangulia zaidi mbele, yes, mwenzake anakuwa nyuma, yeye anakuwa box to box kwa sababu uwezo huo anao. Lakini uwezo wake mkubwa pindi akicheza kama kiungo mlinzi, huyu mwamba Babacar Sarr ni hazina kubwa kwa klabu itakayomsajili ikiwamo Simba kama kweli wanamhitaji na atafanikisha dili lake. Ni kivipi? Yeye huweza kucheza kama tunasema deep lying playmaker. Ni aina ya viungo wa ulinzi ambao hucheza mbele tu ya back four, mbele ya mabeki wa timu anayoichezea. Kazi yake ni nini? Kazi yake kuchezesha timu. Ni mbunifu, ana mbinu nyingi, mpiga chenga mzuri, mtulizaji mpira wa kwanza, ana uwezo mkubwa wa kuskani maeneo ya kuweza, yani kwa maana kwamba kuona fursa na kupiga pasi ndefu zile tunasema pinpoint passes, pasi ambazo hulenga mtu, humlenga mchezaji mwenzake anampiga na zikafika kwa wakati ili kuleta madhara kwa wapinzani. Ana uwezo mkubwa wa kunyumbulika huyu Babacar Sarr akicheza kama deep lying playmaker, anachezesha timu lakini akiwa havuki katikati ya mstari wa uwanja kama majukumu yake makuu, bali kuwa mbele ya hawa walinzi wanne, anakuwa mbele yao. Eneo hili anafanya ubunifu akiwadhuru wapinzani akitokea nyuma. Aina hii ya viungo tunaoita deep lying playmaker ni kama yule anayefuatilia soka vizuri, ni kama alivyokuwa Andrea Pirlo katika klabu ya Juve.
Usisahau kusubscribe channel yetu na kuweka notification on ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kama Kabwema TV. Asante sana mfuatiliaji wetu.